Wenzetu. Lakini tulikuwa tunaendelea kuwa na wachezaji wa kawaida, hawezi kumfunga Yanga. Yanga ambaye Yanga kila msimu anaboresha kikosi. Wachezaji wake tegemeo. Mzize alikuwa anaondoka Yanga, lakini Yanga wameweza kumzuia. Umeona tofauti? Kuna wachezaji wengi Yanga ambao walikuwa ni tegemeo, walikuwa wanataka kuondoka, wamewazuia. Maana yake ili uwe bora, lazima wachezaji wako bora kwanza uweze kuwazuia, alafu uongeze maongezo ambayo yenye faida ndani ya timu. Sisi tumemuuza Shabalala kwenda Yanga, tumeuza ameondoka bure. Kaenda Yanga kaanzia benchi kaingia dakika 70. Ila angekuwepo Simba angefanyaje? Angepiga dakika 90. Umeona utofauti huo?
Pia tumeona Kibu Dennis ameweza kurudi na timu kutoka pre-season na ameweza kupoteza nafasi nyingi za wazi. Unadhani Kibu Dennis kukosa kushiriki mashindano ya CHAN pia imechangia yeye kuwa unfit kwenye mechi zake?
Ah, wewe kusema sio sababu, yani wewe kusema sababu. Kwani Pacome kacheza CHAN? Mbona kashinda? Kwa hiyo sio sababu. Ni inatokea kwa sababu kumbuka unacheza na mpinzani wako mkubwa. Lolote inaweza ikatokea. Ah, sio watoto wadogo, Yanga wako vizuri. Kwa hiyo the moment unapata nafasi utakiwa itumie, umeikosa. Huwezi kumlaumu mchezaji, huwezi kumlaumu mchezaji. Ila unatakiwa tu yani unaondoa ushabiki na unakubali kwamba Yanga ndio timu bora Tanzania. Ili sisi tuwe bora, natakiwa tufanye usajili kwa maana, kwa sababu kachukua ubingwa mara 5 mfululizo, katufunga mara 6 mfululizo, tumecheza naye mechi 5 hatujamfunga hata goli moja. Sasa yaani mwisho wa siku hata ile utani wa jadi wenyewe unakuwa unapungua, kwa sababu unaenda uwanjani ukijua kabisa kwamba naenda kufungwa. Sababu hata leo wenyewe ukiangalia unasema okay, uja leo tuone safari. Lakini yamejirudia yale yale. Hata zingeongezwa dakika 20 hapa, tulikuwa hatuwezi kupata goli. Kwa sababu ulikuwa unaona unajiuliza Simba anacheza mpira gani? Mabeki wakishapewa mpira na golikipa, katikati mpira uchezi. Wanajaribu kumwangalia rana yoyote, aidha Mukwala. Mukwala namba 9, lakini muda mwingi ulikuwa unaona anachezea pembeni. Maana yake nini? Maana yake mipira ilikuwa imfikii. Kwa hiyo ilikuwa analazimika apokee mipira mirefu.